Kwingineko, mji wa Nyeri, mtazamaji, umebadilika sana baada ya mradi wa taa kuanzishwa mapema mwaka huu. Mji wenyewe sasa unang'aa na kuwasisimua wenyeji wenyewe ambao sasa wanaweza hata kutembea usiku bila uoga wa kuvamiwa na majangili. Wageni wanaoingia mjini Nyeri, mtazamaji, nyakati za usiku wanashangaa sana na jinsi taswira ya mji huo ilivyobadilika, huku wachuuzi wakiendeleza biashara zao nyakati za usiku. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Kwa muda mrefu wenyeji wa eneo la Mlima Kenya wamelifahamu jiji la Nairobi kwa matawa, kwa lugha ya Kikuyu kumaanisha mahala panapoangaza, hivi kwamba wengi kutoka mashinani husisimuliwa na taa zinazong'aa Nairobi wanapolitembelea jiji kuu. Lakini sasa mji wa Nyeri haujaachwa nyuma. Taswira ya usiku imebadilika kabisa. Mji wenyewe unapendeza na hata wageni wanaoingia usiku wanashangazwa na jinsi Nyeri imebadilika.
Sasa unaona kama masaa hii ndio natokea jobu na ninapita tu bila shida yoyote. Naona niko huru sasa.
Huwa unasaidia watu kuona mbali kiasi mpaka ukora umeisha ama umepungua.
Mwanzo wa mabadiliko haya ilikuwa ni wakati wa sherehe za utawazo wa mtawa Irene Nyaatha, na japo wengi walieleza shaka iwapo mradi huu ungeendelea baada ya sherehe hizo, mji wa Nyeri umeendelea kung'aa.
Wakati huo tulikuwa na sherehe, tuliweka about 28 kilometers na kulikuwa na 12 kilometers ya mataa ilikuwa hapo mbeleni, tukarehabilitate hizo zote. Kwa hivyo tukawa na kama about 40 kilometers ya lights kwa Nyeri County.
Na sasa serikali ya kaunti ya Nyeri imetia saini mkataba wa makubaliano na kampuni ya umeme ya Kenya Power. Mradi wa mwangaza Nyeri utagharimu shilingi milioni 150 na vigingi vya stima vitakitwa hata mashinani.
Hii mradi ya phase 2 ikimalizika itakuwa imeongeza ingine kama kilomita 40 ama 50. Kwa hivyo hii kaunti ya Nyeri inaweza kuwa ndio kaunti ile itakuwa most rated county.
Starting with Chaka, Naro Moru, Muiga, Karatina, Nyeri, Mukurweini, we are going to form committees to manage these towns with an administrator. And that is the only way we will be able to handle the issues relating to towns and the challenges that we are currently having.
Eneo hili la biashara la Chaka ndilo limefaidika kwa sasa baada ya taa hii kuwekwa. Watakaofaidika zaidi ni wachuuzi wa soko la Chaka na kijumla wenyeji wa eneo hili ambalo limekumbwa na visa vya ukosefu wa usalama.
Wapi Engineer Muchemi?
Sasa wanabiashara wa Nyeri wataendeleza biashara zao kwa saa 24 bila woga au wasiwasi wa kuvamiwa na majambazi.
Ninyi murathondeka document icio itiguo? Sasa jaketi 200 bei customer.
Hali hii inayoongeza muda wa mtu kuendeleza biashara hadi usiku bila shaka itabadilisha uchumi wa wenyeji.
Watu wengi wale wanafanya biashara si watu ya Nyeri town. Security kama wanaweza kuenforce security, watu wa askari wao wakienda usiku, biashara inaweza kuendelea.
Carol Nderi, KTN, Nyeri.